Ni wakati mwingine, karibu katika Vinei TV na mimi ndo yule yule wananiita Panther. E bwana, leo tunaenda kuongelea swala zima la kuroot simu, swala moja ambalo ni kubwa sana katika mambo ya tech na yawezekana unalifahamu lakini hulifahamu kiundani swala hili. Basi leo nakwenda kukufahamisha. Lakini kwanza kabisa basi hakikisha unakuwa mdau wetu kwa kugusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata video zetu zinazokuja. Gusa alama ya kengele unapata taarifa kila tunapoachia video mpya, na usisahau kulike video. Sasa video hii ndio video ambayo inaenda kukuelekeza na kukufahamisha na kukufungua kuhusu swala la kuroot simu. Video nyingi umeziona YouTube, umedanganywa vitu vingi, lakini hili ndilo suluhisho. Unakwenda kufahamu ambayo ulikuwa uyafahamu au ulikuwa unafahamu tofauti. So video hii inakwenda kukuonesha faida za kuroot, nini maana ya kuroot, hasara za kuroot simu na jinsi ya kuroot simu kuanzia Android 1 hadi 5 na kuroot simu kuanzia Android 6 hadi 10. Kwanza, nini maana ya kuroot simu? Kuroot simu ni jailbreak, yani kujiweka huru, kwamba unakuwa developer uliyeizoea simu. Yani ukiroot simu basi unamaanisha wewe ni mtu ambaye umekubuhu katika kutumia simu na unataka uitumie zaidi. Simu zinavyotengenezwa huwa wanaweka system ambayo inampa mtu uhuru, lakini haimpi uhuru wa kuvuka brand yao au mifumo aliyoiweka. Basi ukiroot simu inakufanya wewe uwe huru zaidi ya vitu vyao na unakuwa unaitumia simu kama unavyotaka, inakuwa yako rasmi. Ukitumia simu bila kuroot kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya, huwezi ukavuka mipaka yao, lakini ukiroot simu unakuwa na uwezo wa kuvuka mipaka. Basi kuroot ni nini? Kuroot tumepata ni kwamba kujiweka huru na kutumia simu yako, kubadilisha, kuongeza, kupunguza. So hiyo ndo maana ya kuroot. Tukienda moja kwa moja kuongelea faida za kuroot simu. Faida za kuroot simu ni kwamba unaweza kuongeza kitu katika simu yako. Hii ni faida ya kwanza, kwamba unaweza ukaongeza kitu katika simu yako. Faida ya pili ni kwamba unaweza ukaflash simu bila kutumia kompyuta baada ya kuroot. Faida ya tatu ni kwamba unaweza ukapunguza vitu ambavyo wameviweka wao kama huvihitaji. Faida nyingine ni kwamba ukiroot simu una uwezo wa kubadilisha muonekano iwe unavyotaka. Hii inafanya kazi kwa kuinstall custom RAM na kuinstall application ambazo zinataka root access ili uweze kubadilisha muonekano wa simu yako mpaka system UI. Faida ya tatu, faida ya nyingine ni kwamba, sio ya tatu, ni faida nyingine, ukiroot simu unaweza ukafanya mambo ambayo mtu ambaye hajaroot simu hawezi, na mambo hayo ni makubwa kama kuhack application, kuhack games, yes, mambo mengine kama hayo. Na ukiroot simu pia unaweza ukafanya iwe spidi zaidi ya simu ya kawaida. Ukiroot simu unaweza ukafake. Hii ndio faida kubwa moja ambayo ni kwamba unaweza ukafake katika sehemu mbalimbali, ni kwamba inakuwa rahisi kutumia VPN. Ukiroot simu pia inakuwa rahisi kudanganya kwenye mfumo wako, kufake system. Najua wengi mnasikiaga swala la kuongeza Android. Ukiroot simu sio kwamba unaongeza Android, ila ni namba ambayo imeandikwa kwamba simu yako ni Android 9, lakini wewe unaweza ukafake ukaandika Android 10. Haimaanishi simu yako inabadilika kuwa Android 10, lakini bado pia ukiroot simu unaweza ukachange mfumo mzima na kwenda iwe Android 10. Una install mfumo wa Android 10, una install mfumo wa iPhone kwenye simu yako, vyovyote vile. Na tuelekee kwenye hasara za kuroot simu. Kuroot simu kuna hasara pia, kwa sababu unajiweka huru na ina maana ni rahisi ukikosea kitu unaweza kuharibu simu mazima. I mean, ukiroot simu unaweza ukakosea sehemu na ukaharibu simu mazima. Kwa sababu ukiroot simu unakuwa na uwezo wa kufuta kila application, haijalishi ni ya system au umeinstall. Kwa hiyo unaweza ukajichanganya ukafuta applications za Play Store, za Google. Ukifuta applications za Google simu haiwezi ikafunction kwa sababu simu za Android nyingi zinategemea Google. Hivyo na kufuta applications nyingine za system inaweza kufanya uharibu simu, lakini ukienda kufuta ni wewe mwenyewe umezichokoza. Ila hasara nyingine pia ni kwamba system ya smartphone au tablet Android inamaanisha imewekwa vitu ambavyo vinasaidia kukulinda na kukuongoza kwamba ili mtumiaji wa simu akiwa nayo isimuharibikie kiurahisi au isishambuliwe kirahisi. Na ndio maana Simu kama unatumia basi hakuna kitu kinaitwa simu ina virus. Simu haiwezi kaingiwa na virus, ina system ya ulinzi. Ukiroot simu na kumaanisha kwamba wewe ni mtumiaji mzoefu wa simu, unataka kutumia zaidi ya walivyoweka wao, basi zile system za ulinzi zote zinatolewa na inamaanisha simu yako hapo ndio inakuwa inaweza kuingiliwa na virus. Lakini bado ukiroot simu na kuna application za ulinzi unaweza ka download. Kwa hiyo ukidownload, ukiroot simu, kitu cha kwanza download application za ulinzi, zile malware scanner ambazo unakuwa unaingia internet ki usalama zaidi. Ukiroot simu usipo install application za ulinzi, ukiingia mtandaoni ni rahisi sana kutupiwa virus. Hasara nyingine ni kwamba ukinunua simu mpya then ukairoot, ikiharibika basi huwezi ukapeleka kuirudisha ile simu kwamba labda imeharibika, ile warranty yako haitafanya kazi kama simu yako imerutiwa. Yes, hasara ndizo hizo. Basi tunakwenda kuongelea jinsi ya kuroot simu. Kuroot simu, najua unaweza ukadanganywa. Sisi Vinei TV tunapenda mtu atuamini kwa sababu tunataka tuwe mbali zaidi, hivyo tunajikita sana kwenye mambo ya ukweli, na wengi huwa wanapenda kuficha ficha. Inawezekana umeona video nyingi ambazo zinaeleza jinsi ya kuroot simu aina zote. Acha nikueleze, huwezi ukaroot simu kiurahisi ambayo ni Android ya juu kabisa. Ukiwa na simu yenye Android 5, ukiwa na simu yenye Android 4, ili kuroot simu hiyo ni rahisi sana. Cha kufanya, ingia kwenye Chrome yako, ingia kwenye Google search, andika KingRoot APK. Utadownload application ya KingRoot, haipatikani Play Store. Ukidownload application ya KingRoot, unatakiwa uache data on na simu yako iwe na chaji angalau zaidi ya 70%. Ukiingia itaskani kama una root access, kwa sababu simu zingine zinaweza zikatengenezwa kutoka kiwandani zinakuwa zina root access kama baadhi ya simu za Samsung na 10 MIUI. Ukifika kwenye KingRoot utakuta batani kubwa, kama simu yako haijarutiwa utakuta batani kubwa ambayo imekwambia root. Yes, utaroot simu, itakuwa rahisi sana. Simu yako itajireboot, kisha utakuwa na root access, utaanza kufanya mambo ambayo unaweza ukayafanya kwenye simu iliyorutiwa. Na kuanzia Android 6 sasa, hapa ndipo wengi mnanitumia ujumbe na kuniuliza simu yangu aina fulani imegoma kuroot. Sababu ya kugoma ndiyo hii hapa. Ile video ya kwanza nilitengeneza ni kwa ajili ya Android 5 kushuka chini. Ukiwa na simu Android 6, sio zote bali baadhi ya Android 6, hasa simu za Tecno, Infinix na simu zingine ambazo hazina majina makubwa, kuroot simu hiyo, cha kwanza unatakiwa uwe na PC. Hata kama huna PC basi unaweza ukafanya hatua ambazo nitaelekeza kwenye PC ya mtu yoyote ile, kompyuta ya mtu yoyote. Kwanza kabisa, simu zenye Android 6 kwenda juu nyingi zina MediaTek ambayo imefungwa kitu kinaitwa bootloader. Na ili ufanikiwe kuroot simu ambazo ni Android 6 kwenda juu, basi hatua ni lazima ufanye vitu hivi hapa ninavyokutajia. Kwanza ufungue kitu kinaitwa OM. OEM inasomeka OM, unlock OEM. So kitu cha pili unaenda kufungua bootloader. Ukifungua bootloader una flash TWRP recovery. Baada ya kuflash TWRP recovery una install Magisk au SuperSU file. Ndivyo hivyo tu ambavyo unatakiwa kufanya. Hapo unakuwa ume root simu yako. Ni kila aina ya simu. Usiulize ni simu, sijui simu yangu ni aina gani itagoma. Kwa njia hii, hii ndio njia kubwa kabisa na ya mwisho ambapo hakuna simu inayogoma, labda iwe iPhone, lakini za Android zote lazima zikubali. Kitu cha kwanza, kufungua OM lazima ufungue kiurahisi zaidi. Unafungua kwenye simu yako, unaenda kwenye setting, unashuka chini, unakuta about phone, unadonoa about phone, unakuta neno build number, unalidonoa mara tano haraka haraka, itakwambia now you are developer. Utarudi nyuma, utakuta neno developer option, utaweka on.
Utashuka chini kidogo, yani una scroll kidogo, utakuta neno OM unlock, utaiweka on. Itakutaka uingize pattern yako ya simu au password, utafanya hivyo. Hapo umekuwa umefungua OM, hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwenda kufungua bootloader. Bootloader inafunguka vipi? Bootloader hapo ndipo inatakiwa PC na udownload faili la simu yako. Kila simu ina faili lake la TWRP, lakini litaingia baada ya kufungua bootloader. Bootloader inafunguka kiurahisi sana. Video inayofuata nitakuonesha jinsi ya kufungua bootloader na kuinstall TWRP recovery kwa ajili ya kuroot simu. Mbinu hii ukiwa na kompyuta na ukifuata ninachoelekeza ni rahisi sana kuroot. Una root na unaendelea kutumia simu yako. Basi ukifanikiwa kuroot, hakikisha unakuwa nasi tukuelekeze maujanja na maajabu ya kuroot simu. Naitwa Panther. Hii ni video ambayo nilikuwa nataka nikufahamishe kuhusu kuroot, lakini tutakuonesha video ijayo mbeleni. Tutakuonesha ni jinsi gani unaweza ukafungua OM unlock, unaweza ukafungua bootloader na kuinstall TWRP, kisha una root sim kirahisi sana.
Asante kwa kutazama, na hii ni Vinei TV.